Adha ya kukatika kwa umeme kwa baadhi ya mikoa imekwisha, na tatizo hilo limekwisha kwa sababu ya ukamilishwaji wa ujenzi wa tawa ya umeme katika kituo hiki cha kupoza na kusambaza umeme ambacho kipo hapa Ifakara. Kituo hiki cha kupoza na kusambaza umeme ambacho kipo hapa Ifakara kimejengwa na serikali kwa ubia wa Umoja wa Ulaya, kikisimamiwa vizuri kabisa na Wakala wa Nishati Vijijini REA.
Mimi naitwa Engineer Romanus Lwena, ni meneja wa mradi huu wa kituo cha kupozea umeme Ifakara. Katika ujenzi wa kituo, tunajua tunaposema substation, maana yake kitu kikubwa sana ni transformer. Tunaposema substation, kitu kikubwa sana ni transformer ambayo ndiyo itakayopoza umeme. Sasa umeme huo unatoka wapi? Wakati kunafanyika mipango ya kuweka kituo hiki, ilionekana itafaa kituo hiki kukaa mahali hapa kwa sababu ya line hii ya Kihansi Kidatu. Sasa hii line ya Kihansi Kidatu ambayo ni ya msongo wa 220 kV, hiyo ndiyo iliyopangwa kuweza kuleta umeme kwenye kituo hiki. Sasa umeme huo utaletwaje? Maana yake lazima tufanye kitu kinachoitwa tapping. Sasa ili tufanye tapping, hatuwezi tu tukaunga waya, tukachukua waya tukaenda tukaiunga pale kwenye waya na kuzifunga namna hivi. Hapana, kwa sababu ya usalama wa hicho kitu ambacho tunakijenga pamoja na watu, lazima uweze kuweka miundombinu ambayo itawezesha usalama huo kufikiwa, na ndipo ambapo kulitakiwa kujengwe hiyo tawa. Kwa hiyo tawa hii tunavyoiona ni tawa ambayo inapokea waya kutoka Kihansi na pia inapokea waya kutoka Kidatu. Waya hizo zote mbili au line hizo zote mbili ndizo zinaingia kwenye kituo hiki. Kwa hiyo zikiingia kwenye kituo hiki zitafika mpaka kwenye sehemu hiyo ambayo tunaona hayo mabomba ambayo tunaita busbar. Ikifika hapo kwenye busbar ndipo sasa tutachukua kupeleka kwenye transformer, na transformer itapeleka kwenye switch gears za kule, na zile switch gears tutapeleka kwenye feeders kwa ajili ya matumizi ya wananchi. Kwa hiyo kazi ya tawa maana yake kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba umeme sasa unaingia kwenye kituo hiki ambacho kimejengwa cha Ifakara substation. Kama utakuwa na kumbukumbu kama tulivyokuwa tumezungumza, ni kwamba kwa siku tatu mfululizo ni takriban masaa 60 umeme ulizimwa kwenye line hii ya Kidatu Kihansi. Lengo kubwa ilikuwa ni kupisha ujenzi wa tawa hii ili tuweze kufanya hiyo tapping sasa kuileta kwenye kituo hiki. Kwa hiyo kukamilika kwa tawa ile ndiko kumefanya hata ule mfumo wa umeme wa kawaida wa TANESCO wa gridi kwenye line hii ya Kihansi Kidatu umerudishwa tayari, na umeme tayari umefika kwenye viunganishio vya substation. Maana yake sasa hivi kilichobaki kwenye hizi kazi ndogo ndogo ambazo zinaendelea za uhakiki wa usalama wa vifaa hivi ambavyo vimefungwa hapa, ukikamilika ni swala tu la kuswitch on umeme uweze kufanya kazi iliyokusudiwa. Leo hivi tunapozungumza ni mwishoni mwa mwezi wa 8, na sasa hivi mafundi wanafanya kazi usiku na mchana kuhakiki usalama, kwa sababu kama tulivyosema kituo hiki ni cha gharama kubwa. Kwa hiyo lazima uhakikishe usalama wake ni wa hali ya juu, usalama wa vifaa vilivyoko ni wa hali ya juu, na hakitaleta madhara kwa watumiaji. Kwa hiyo uhakiki ni wa muhimu, lakini ndani ya mwezi huu wa 9 shughuli hizo zote zinatakiwa kukamilika ili wananchi waweze kufurahia huduma hii. Mradi huu una mafungu mawili. Fungu la kwanza ni kituo hiki cha kupoza umeme na fungu la pili ni mradi wa usambazaji umeme. Wote huo ni chini ya mradi mmoja ambao tumeuita Ifakara Substation. Kwenye fungu la pili, ile sehemu ya usambazaji ilishakamilika na mradi huo umefungwa. Na fungu hili la kwanza ambalo ni kituo cha kupoza umeme ndicho hichi ambacho tumeeleza kwamba tayari tumefikisha umeme katika kituo baada ya ujenzi wa tawa hiyo na kuvuta waya hizo ambazo mnaziona. Kituo hiki kimejengwa kwa ubia wa serikali na Umoja wa Ulaya kupitia Wakala wa Nishati Vijijini. Mradi huu wote kwa ujumla umegharimu takriban bilioni 22, na baada ya kukamilika mradi huu, kama tulivyosema, sasa tupo kwenye hatua za mwisho za ukaguzi wa vifaa ambavyo vimefungwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha usalama wake ili tuweze kuvipa umeme wananchi waanze kutumia. Baada ya kukamilika taratibu hizo, kituo hiki kitakabidhiwa kwa TANESCO ambaye ndiyo mmiliki wa miundombinu na ndio mwenye jukumu la kuweza kutoa huduma hizo kwa wananchi. Kwa hiyo Wakala wa Nishati Vijijini utamkabidhi TANESCO kwa ajili ya kukimiliki na kukiendesha baada ya ukamilifu wa shughuli hizo zote ambazo zinaendelea sasa ziko mwishoni.
Ripoti kamili kutokea hapa Ifakara mkoani Morogoro, ambapo kituo kikubwa kabisa cha kupoza na kusambaza umeme kimejengwa. Mimi ni Fadhili Komba, hii ni Uhondo TV.